Gym inataka some discipline pia yenye watu wengi hawananga.
Inataka discipline na pia ina create discipline in you.
Yeah.
Ego lifting ni ile msee bana ulikuwa unachukua weights ka zote kwa gym umezipanga hapo unataka kuinua.
Wewe unataka kubeba. I remember beef yetu na this school, Kisumu Day. You know there's even a Kisumu Day student aliwahi ingia hiyo shule yetu na akadrive basi yetu.
Yes, unajua hapa Kisumu watu tumii hizo prices za Bolt. Then why you in the app in the first place?
Why are you in the app? Si utoke.
I'd love to try SGR.
Kabisa, kabisa.
I'd love to try SGR to Nairobi, man.
I don't know why that thing was delayed. Hiyo kitu hata ingeshafika Kisumu. Hopefully they'll change. Naonaga second terms presidents who change. Hata unye second term alichange vibaya sana. The speaking minority wanapiga kelele wako kadi, which is the Gen Zs. And then the silent majority wako tu na makura zao wamenyamaza.
The leader who is always elected is the philanthropist.
Yeah.
The activists are never elected. As Gen Zs, vitu mnafaa kuwa mnajiuliza, what are you doing to change the trends?
So,
Isikuwe tu tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi, and then task iko kwetu kama citizens, let's scout for leaders.
yeah.
Si lazima ati hao wenye wamejipresent ndo lazima tuwapigie kura.
Yeah.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 89, wewe.
90 tunakanyaga. We are there.
Bro, 90, 90 loading, man.
90, is that you?
90, is that you calling?
100, is that you?
100, is that you looking at us from somewhere, man?
Manze jo. Manze jo.
Bro, ukirecall bana vile tulianza. Sasa hivi we are like how many? Like 84 episodes in, man.
Bana. Like it's funny venye ukiangalia unaweza dhani ni juzi, but ukikaa kaa time really moves, manze.
Bro, time is flying, man. Time is flying.
Yeah.
A lot is happening, man. But I like vile tuko caught up into this podverse.
Yeah, it's very nice by the way.
Kuna vile ni therapeutic kiplani, man.
That's the beauty, like the seme aje, the fine way of living life. Have purpose. Kuwa na kitu unafanya.
Yeah, man.
Yeah. And podcasting by the way, nisema inakaa ka therapy tu venye wewe uisema, unaona? Yeah.
Unafungua roho.
Unafungua roho, unafungua macho, inakufungua kila kitu, brain, yeah.
Yeah, plus it opens your mind a lot, man.
Kabisa, kabisa.
Unakuwa na with an open mind. Also unaangalia news yenye unatake na yenye utake.
Exactly.
Yeah. Plus
Hiyo ni advantage, though iko na disadvantages pia. Because now you are exposed to everything.
Bro, man, you're exposed to every garbage, man.
Yeah. Unapewa kila kitu. Wewe sasa ndio filter unachukua na yenye unawacha. Unaona?
It's a crazy world, man. Yeah, but also pia creative thinking kuna venye inakusaidia when it comes to analysis, vile una analyze vitu, vile una view, the way you view things, the way you reason.
Yeah. Vile una reason.
So it's a lot, man. Wewe unaweza sema journey yako so far imekuwa aje, man?
It's good. Very nice. Manze. Me, I don't know. It's one of the good things that has happened to me in my lifetime. Acha niseme hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's a good thing, man. Mi ina hiyo effort yako tu bana. We ushow up tu kila time. Timoni ule msee akisikia tuna record, man.
I must come.
Lazima amalize hiyo shughuli anamaliza and then I pull up, man.
Lazima, lazima, manze.
So it's a good thing, man.
Na it's been part of me design. Wiki tu ikienda, like kuna masiku like 3 days ikipita, did I miss any recording?
Na recording
Recording ni when nimeka like
man, vile wewe ni push pia, we tuna record leo saa ngapi?
Ishakuwa part of lifestyle. Yeah.
Yeah, so at least haiko it's part of your daily routine ama routine yako, man, and that's what is important, man.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah, it's been a crazy week. A lot of things have happened. Mi sijui tuanzie wapi. Wewe kwanza wiki yako ilikuwa aje, man? How was you being home alone? Ilikuwa aje?
Manze jo. It was just fun. Ni venye kaoma ndio kalikuja kakanipiga.
Wewe ulitoa homa wapi?
Hata kwa client. Yeah, a certain client nakumbuka.
Na nikuulize, msee ako na homa, how do they wanakuja aje hata kwanza wapige picha?
Hata nashinda. Si ukae kaa tu home ukishapona.
Yabaki home, man. Tibu ugonjwa, man. Ukishatibu ugonjwa ndo ukam.
Yeah, now alikuwa na homa hadi namshow, sasa wewe usikam karibu na mimi.
Was it a lady or a
Yeah, she was a lady. Naambia so wewe usikam karibu na mimi. Wewe kaa hapo na copy picha hapa. So hiyo time wanachagua like the photos. See, I copy them kwa lapi, then anakama anakaa hapo kando.
Anafaa kuselect ni
So I was like, acha mimi ni copy nitoke, wewe ukuje ukae uselect.
uselect, yeah, when I'm not around.
Ashakuja amekaa hapo and she coughed.
Hey bro, that is so weird.
Bana jo, ili ni bo.
Inafaa Inafaa tu mcharge for your health, man.
Yeah. Unajua hizi vitu kaa hygiene, hizi vitu watu wanafaa kuwa wanafunzwa waki grow. That's why mi naona tu turudi tu tuvae mask. First of all, nani aliambiaga watu waache kuvaa mask?
Sielewi. Unajua for us, mi niseme tu sisi Kenyans tulikuwa tuna feel ni kama hiyo kitu, unajua tumezoea kuwa rebels. So kuna venye hiyo shit ilikuwa inatufinya kiplani.
Yeah, by the
The moment akasema tu COVID imeisha, nani alivaa mask? The only person mwenye naona ame maintain is this guy Museveni from UG.
Yeah. By the way, it's advisable watu wavae mask. Hata mi I'm planning on buying ile box. Nikoge.
Even me, I don't think the air is as clear as we think right now, man.
Isn't clear.
After such a virus, bana.
Yeah. Tells you kwanza kuna ingine another virus ilitoka certain country. I don't know, it's a certain country. Sijui ni India ama wapi.
Yeah.
Another one too. Yeah, but bado wanaifanyia uchunguzi nini. So you can never be too sure.
Man, and that's crazy.
Yeah, so sai ningevaa mask singekuwa nauma sahi. Unaona vitu kaa hizo. Yeah, so hiyo tu
But homa mi hufeel hawezi, man. Kwanza homa, the more auitaki ama the more hautaki ikushike, ndo inakaa.
ndio inakushika. Kwanza naitigi kama hii yenye niko nayo sahi. Hii yenye inafanya throat sijui inakauka.
Imekauka, it's dry. Imekauka and it's wet all over, man.
Yeah.
You have a problem.
Bana, it's wet na imekauka. Unashindwa what's even going on.
You have a problem, man. You should get yourself checked. But hopefully hautaniambukiza, bro.
Manze, so
That's all that matters.
in one way or the other nashuku uko nayo.
Azi sidhani, man. Ndo nimeingia, ndakuwa na aje.
Ni sawa. Ni sawa. We are breathing.
Bro, mi husema kila siku dawa ya homa ni gym. Ukienda gym fanya squats.
Yeah, na sasa mi na gym. I mean, mi ni hiyo day hata the next day, the next day there's nothing I can do.
But then nafaa siku moja tukupeleke gym tuone Timo at the gym.
Niliwahi jaribu siku moja. Hiyo kitu achia watu wanaenda.
Yeah. Nini ilikutoa roho gym by then?
Haikunitoka roho as per se. Nilienda tu na okay, you know you must be introduced into something. Yeah.
Yeah, true.
Ndio uende ukuwe consistent. Nilienda day moja. The next day hata kuamka ilinishinda.
What pushed you to go that day?
Friends walikuwa wanaenda wakaniambia, by the way, juu uko hapa si tuende tu kwa hiyo gym.
Yeah.
Mimi nikajibeba nikaenda. Nikamwambia naenda na I'm doing nothing. I'm just there.
You're just witnessing.
Just was. Oh, nikafika ati, ah, wacha do this, oh, do this, do this. By the time nilikuwa nimemaliza, nilitoka tu vizuri. I felt the hype. Unajifeel sasa like you feel good after kutoka kwa gym nini nini.
Yeah.
And I was like, ah, next time ukienda mniambie tena nini nini. Hey, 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 wacha nilale. Kuamka asubuhi ilinishinda.
Mulifanya workout gani? Was it upper body ama mulipiga legs?
Ah, there was hizi za nini? I don't know, there's a biceps, there was squats, tulifanya squats kiasi.
Biceps. Ah, sasa alikuwa anataka kukuua, man. Msana kuintro gym na squat.
And there bana, hadi I don't know what it's called.
Hizo ni chest sasa.
This, yeah, hiyo. Now it's because someone was doing chest, one of the friends, so naenda najaribu huko, nikiona huyu anafanya hii najaribu. You know when you are new to such stuff, hujuagi where to go, unafanya tu anyway.
Wewe uko tu, you're all over. Plus kuna hiyo some form of excitement, man.
Yeah. Exactly.
Ish, hey, huwa nadu, wacha ni try. Huwa nafanya nini?
Yeah. Na unaona mtu amezoea anasema leo kaa naenda kufanya squats ni squats. Anafanya squats na maybe something there anatoka. But because you are new, I did a lot of things.
Yeah.
Kuamka ilinishinda nikasema nijipate tena kwa mlango ya gym.
Bro.
Yeah, and so, someone told me by the way ungeenda tu mwili ingezoea.
Yeah, with time. Wanasemanga with time unazoea. So inafaa the more unakuwa consistent, pia the more unafaa kuwa after some period of time unaongeza weight. So that usikuwe hiyo comfort zone.
Oh, so unaongeza ukiendaenda ukiendaenda.
Unaongeza, wewe unaongeza ukiendaenda ukiendaenda. But also watu confuse hiyo na ego lifting. Bro, mi niliacha ego lifting. Ego lifting ni ile msee bana ulikuwa unachukua weights ka zote kwa gym umezipanga hapo unataka kuinua.
Wewe unataka kubeba.
Bro, age ikicatch up bana, kuna vitu zingine unaacha.
Unaachana nayo.
Yeah, man. Me for me imefika ile point, so long as you look ni ka una workout and then uko na, you can't be 100% fit.
Yeah.
Kuna tu some form of fitness in you, man. Kuna unaweza fanya 1 2 3. That's okay, man.
Umesema you are siding with the president. Watu waende gym.
Hiyo yake ni different, man. Ama ile yake hata naanza kushuku ni Ozempic bana. Ile ni drastic design ingine ngori, man.
Bana ile yake there's a problem.
Yeah, man.
Yeah.
But pia watu just be fit, man.
Yeah.
Yeah.
So that's
Nakumbuka day fulani, I think was it last week? Ile yenye nilikuwa na washow, man, nilienda nikapiga cardio. Fatigue bana ika kick in. So mi kwa akili mentally, unajua pia ukivaa headphones wewe niko uko tu dunia yako.
Yeah.
So nilikuwa nafanya farmers walk. Kumbe kuna venye chuma ililala. So mi akili yangu iko hapo. Bro, nika trip.
Sema kuanguka mbele ya wasee gym.
Walai.
Hiyo kitu ilikuwa crazy. Alafu fala fala fulani ananishow bana atienda kule Orenge. Wewe ni kwanza wewe ni mshe bana.
Anakuambia kwa gym.
Mi cardio imeniua. Hiyo cardio ilikuwa imeniua by the way vibaya sana.
Hiyo sasa ndio utamu yake.
Hiyo ndo the first time nishaikuwa na experience. Ever since nilianza ku weightlift, weight haijai niangukia, sijai dunda vile wase hukuwa na hizo ma crazy fails kwa gym. This was the first time, man. But also ni juu nilikuwa nje ya workout for long, alafu nikarudi na intense workout. Hiyo cardio ilikuwa ngori.
Nice. Usijali.
But also apende gym, man, just to be fit. Hiyo kunona nona
Wewe gym inataka some discipline pia yenye watu wengi hawanaga.
inataka discipline na pia ina create discipline in you.
Yeah, exactly. Nataka consistency, vitu kaa hizo.
Yeah. I just wish I had more time. Ile design nilikuwa naenda gym asubuhi and then na I face my day after nisha workout. Those were the best times, man.
Kwanza mimi
During the entire day uko tu energetic.
nilikuwa nasema ati unaenda gym by 5 uko gym.
Bro, nilikuwa naamka by 3, I study till like 5, 5 niko gym, na workout till like 7. Alafu hiyo time nilikuwa na cycle till gym. 7 natoka na cycle nakaa mtaa. 30 minutes prep, natoka naishia job. Na ilikuwa routine ya kila siku. I mean, kuna point day fulani crazy crazy day nilikutana na mwizi bana. Sijui msee aliiba nini.
Akitoka site.
So mi na cycle bro, na hii ni like 5:30 in the morning na cycle. So nimefika mtaa fulani hapo hivo, sijui niseme zile zilikuwa wanaitanga landi ama nini, landi sijui nini hizo yeah, and then kuna kagate tu fulani hapo ndo sasa kamenini.
Hizo ma rentals.
So the first thing nimesikia ni kaa msee ametupa kitu kaa weight chuma, nikasikia tu kududup. Kajiuliza kwani nini ina happen? The next thing naona tu msee anaruka vyu mbio.
Jamaa kumbuka.
Bro, kwa akili yangu nashindwa. So in such a situation unafaa kudu?
You just stare. Juu utafanya nini? Utaanza kukimbizana na mwizi. Hata first of all hujui hata ni mwizi.
Hata mi nashindwa. First, umse hadi ako mguu tupu bro.
That was a mission gone wrong.
Bro, nikashindwa wa. Kumbe hivi ndo vitu zifanyika.
Now that's one. Second, what if ukutane na wezi wenye wanataka kuibia?
I think your experience niliai kuwa tu nayo nikiwa in my sijui niseme I'm still in my youth, but nikiwa hapo in high school nilikuwa napenda kwenda sana jam session hapo Area 51.
Area 51 stage hapa.
Bro, man. So funny Sunday nimetoka bro, boy ameng'ara yake yote. Tena to make matters worse nikachukua topa ya bro yangu.
Oh, ukavaa.
Hiyo ndo time ma snapback zilikuwa zimetokea buda. Nimechukua bro wangu, sitaisahau kofia, ilikuwa inaitwa Bulls.
Oh, hii ya Bulls hii.
Hiyo ya Bulls, man. Snapback hatari. Nimeenda nayo jam session. Kutoka. So kutoka tunatembea mdogo mdogo tukafika hapo United Mall. Fika United Mall, rende ya sijui wasee kaa ngapi. Bro, wase wa Nyalenda by the hiyo kitu sijai wasamea hadi leo. It was like 150 plus people. Bro, all of a sudden msee amesnatch tu kofia yangu. Sha, mbio akaingia kwa kichaka. Unajua hizo sides, hiyo time kitambo opposite nini? Hii land ya Teleposta bado ilikuwa na bush bushi na mashrubs na nini.
Oh, hakukuwa na hiyo development iko hapo sasa.
So msee amesnatch topa yangu na yeye pia alikuwa amevaa kofia. So kusnatch akakimbia akaingia chuom. Mi pia nikachukua yake. Si tulikuwa wasee kaa watatu. So kuchukua yake, mi pia nikaanza kutembea. Bana bro, sasa hii mbogi inanikamia. Wasee kaa 50 bro. Mbio. Rrr, wananikimbiza, wanataka kofia yao na wao pia wako na yangu.
Wanataka kofia yao.
So maboyo wangu akajaribu, tulikuwa wase watatu bwana. Wacha sasa ianze sasa kukua violent bro. Haya, tukakimbia tukakimbia kufika pale Patels, hiyo kuna magari zilikuwa zinaingia zinapanda zikienda I think Kakamega. So mi nikaruka tu ndani ya hiyo mat. Juu mabeshte wangu nao walikuwa walitolewa mbio siaka. Unaona rende ingine imewakimbiza, mi pia tena imebaki na rende ingine. So you're like, hey man, hapa sasa tutaepa aje?
Tukutane mbele mbele kila mtu.
So kuingia kwa mat, huo makanga ananiuliza, wewe unafika wapi? Nikamwambia bro, mi nifikishe tu pale Kibuye ndakuwa sawa. Ah, sasa mnaona hapa nikanda uliwa. Na ni juu ya kofia bro. He, wacha makanga nishushe.
Walai.
Bana bro, na hiyo rende ushaiona ni kama maumbwa, they are baying for your blood. Wamesurround hadi hiyo mat hivi, bro.
And then uingie kwa geti ya msee, then akwambie utoke.
Hey, wewe acha. So si ni ile nimeshuka nikasema the best way nita survive hapa, wacha nishuke kama nimetoka teke. So nimeshuka teke teke teke, bro, unarushiwa mamawe, unategwa, unaenda design iko unaanguka, lakini uanguki juu your life, bro, is at stake, man.
It's on the line. Adrenaline inafanya kazi.
Mbio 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 mbio, nikaenda nikapata mzae fulani alikuwa anaongea na madha wengine. I think walikuwa wametoka church, it was on a Sunday. So nikaenda nikaingia tu katikati yao bap. Nikawambia tu, "Bana, nisaidieni, hao watu wanataka kuniua, hakuna kitu nimewafanyia, hao ndo wameniibia, lakini wamenigeuzia." Bro, wewe budo, unajua aliniruka aje?
Eh?
"Toka hapa na mmalize vile mlianza."
Walai.
Wallahi. Kutoka sijui instincts zikanishow aje.
Eh?
Nikaona bike fulani, nduthi fulani ikatokea tu out of nowhere kwa hiyo kona ya sasa inaitwanga Midway hapo katikati, between Midway na hiyo opposite of Afa mahali kuna containers sahii. So nikaidandia tu hivyo.
Wewe ukapanda.
Nikapanda kuidandia, nikamwambia, "We bro, nipeleke tu Pinecone." Hapo tu ndo bearing yangu tu ilifikia hapo, man.
Wewe fika Pinecone.
We fika tu Pinecone. Mi sijui niliepaga aje hiyo story, man, but niliona hiyo na hiyo time nilikuwa na kabambe bana. Sasa hata nilikuwa nashindwa na hii kabambe ndo nikaa ni maisha yako yote, man. Sasa angeichukua.
Hiyo wangechukua obvious.
But hiyo kitu for me ilikuwa like, bro, hatuwezi fika hiyo extent.
So hii kofia ya hao watu ulienda nayo?
Si nilipatia boy wangu, sasa yeye pia vile alikimbizwa na hiyo mbogi ingine, so nikae pia akashikwa.
Akanyang'a.
Akanyang'anywa hiyo kofia na hivyo ndo vile ikaenda.
Ah, crazy, man.
Bro, that instance for me nilikuwa naona tu, man, nikaa leo nakufa, bro.
And it's funny how people don't help people outside here.
Bro, man, I'm like, umse we ni mse mbigi. As in me nimekuona kama savior wangu, alafu unaniruka hivyo, mse.
Na umesema ametoka church.
Ametoka church, sijui alikuwa na Bible fulani, nikaa bado anapiga. I'm like, bro, mbona unifanye hivi, man?
But hiyo ndo reality, manze. Huku nje ili tu msee akusaidie in fact.
So ningeuliwa, bro, hasa walikuwa wengi. Mi nikikwambia hasa walikuwa wengi, hasa walikuwa wengi.
Yeah, then hizo mainzi ndo hizi magroup zilikuwa zina nini. Ah. But uzuri siku hizi the groups
Hizo groupings hakuna.
Ah, polisi walideal nao.
Ah, but si ndo hiyo mbogi ni kati ni inafufuka.
Sasa this one politicians ndio wanairaise, hiyo ndio problem.
Man, but it's crazy, it's crazy. Wewe ushaikutana na instance ka hiyo yenye unaibiwa na mob, man?
Yeah, okay, si mob, hawakuwa mob, walikuwa tu watu 3, watu watatu. Dubai Complex hapa Nyamasaria. Nikiwa tu high school pia.
Walai.
So tumepiga sherehe, walikuwa hizo vitu za udu.
Hizo ma back to school sijui, bro. I think hizo ndo vitu walikuwa naibia wasee nazo.
So tumetoka, imefika asubuhi, I think it was 5. So watu washaanza kutoka toka. Tuka left. So boy wangu fulani alikuwa amebeba bag na tuli agree ukiingia hapo kuna kubeba bag. Juu if these people see you with a bag, exactly.
Definitely they know umebeba nini.
So boys alibeba nguo juu ilikuwa kipool party. So alikuwa na change akiingia kwa maji and then so amebeba hizo nguo ndani ya hii bag. Hao watu sijui wakadhani hiyo bag imebeba nini. So tunatembea tukitoka hivi tunashtukia tu yeye amebaki nyuma. Anatuita. Kuangalia kumbe maboys watatu
Wamemzingira.
wamemzingira.
Yeah.
In fact walikuwa maboys wanne, though watatu ndio walikuwa wamemnini. So si tukakam, tukarudi nyuma. Tukaona mavenye mangumi zinatembea. Yeye pekee ashapigwa ngumi.
Ako chini tidin.
Ako hapo chini, bag imechukuliwa.
Yeah.
So huyu boy mwingine mwenye tuko naye akaniambia, by the way, it's not even worth it kuanza kuingilia hizo vitu. Wewe unaona watu wako watu wangapi? Hii ni area yao, wako Nyamasaria. Hiyo time hata Nyamasaria sijui, ni the first time nimeingia huko. Mbia wewe unaona watu wako kwao. Hiyo bag haina kitu, simu yake ni mimi niko nayo. Tukienda hapo watachukua simu yako na wachukue, so chill tu, enda tu, tuende tu mbele.
Definitely. Ya huo msee pia.
Ni kama kumbe watu walishajua tuko pamoja. Si time wanamvuta nyuma waliona tukitembea na sisi. Wakasema mmoja wao akasema hapo, si after wamemsearch wakakosa ana kitu. Wameona tu hizi ni nguo. So walikuwa na wale, so wametugeuzia sisi tunataka kuwanyang'anya. Na ukiangalia watu wanasema tunataka kuwanyang'anya.
Walai. Nyinyi watoi wengine hata
Bana, na hao wako na madredi, macho sijui zinakaa aje. Hata tuanze kutolewa mbio. Uzuri hapo ni karibu na police station. Tuliingia police station na hiyo Nyamasaria hapo.
Walai.
Ya, tulikimbia tu kidogo tukaingia hapo hiyo police post, unajua?
By the way, Dubai Complex ukiteremka.
Ya. Hapo. So tukaingia tu hapo ndani. Venye tuliingia hapo ndani, tuliwashtua.
Hamkushtua makarau.
Kuingia kwanza kulikuwa na mmoja hapo nje. Akaamka, nikaa yeye pia alikuwa anataka kukimbia ama sijui na wewe ni karau.
Yeah.
Tukaingia hapo ndani, wale maboys wenye waliona tumeingia wakapita. So hawangeweza ingia hapo ndani. Sasa tukue detained. Sema wewe mmetoka wapi?
Mbona mnakuja hapa mbio? Ati oh, kuna watu walikuwa, oh, ni nyinyi mnanyang'anya watu, pigia wazazi.
Wa. Na mmetoka wapi kwanza?
Pigia wazazi wenu. Ati pigia wazazi wenu. Na one of us hapo alihepa home. Hakuambia hata mzazi mahali anaenda. I think alitoka na back door. So plan ilikuwa ni arudi, a sibling amfungulie mlango ya nyuma, aingie kwa nyumba. Sasa tumeambiwa tupigie wazazi. Acha kila mtu aanze kupiga simu. Yeah, ilikuwa chaos manze.
So mlitoka aje hapo?
Si ilibidi wazazi wakakam.
Bro, sasa nyinyi ndo lakini makarao, man. Juu hata mimi nakumbuka time fulani, so ile date ilikuwa Maseno. So tulitumiwa location fulani. So hatukuwa tunajua the nini to be the route kufuata. Bro, tukajipata tumeingia Maseno police station. Brana, tunakutana karao ashatoka, ashakoka digan, bro.
Walai.
So I'm like, hey, msee, ni kwani you expect visitors? In as much as ilikuwa late, man.
Na hii ni ya police. Ah.
But ni crazy, man. Hizo instances za kuibiwa, ni ngori.
What happened? Na upiga watu na shock design ingine, waaminigi ukiibiwa, by the way.
Yeah, man. Hadi mi nilikaa chini nikareflect nikasema, man, mi sitairudi tena jam session. Na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho.
Yeah. Actually, me what I learned with the sherehe, first thing ukienda sherehe, regardless hata ikuwe sherehe gani, okay, of late siku hizi sherehe ziko na security kama ya our guy Oscar nini, hizo sherehe zake zenye
Juu hizo pia si ni wazee, man. Tushakuwa mature in some way. But hizi za wasee young, sijui bado nakaa aje.
Hukuwa problem. Plus hizo hizi ukienda, mi what I know with the events, ukienda any event regardless hata ikuwe inafanyika wapi, where the highest politicians are, nini nini, enda kama first of all you are sure with your transport. Usikuwe mtu ati maybe utabahatisha pikipiki ama Uber ama first of all hiyo itakumess.
Wa kubahatisha, man.
You know, when you have your own transport it's very easy. Utatoka hapa na kama ni nduthi upande nduthi yako na we utoke.
Na unaweza move to easily, yeah.
Yeah, itakusaidia. If it's a car, the better. Unaona? That's what I learned, by the way. Na ukienda events, enda event organize. Usiende to events for the sake of events, sijui back to school, sijui nini.
Kwanza hizo back to school are the worst, man.
Very, hata mi hizi mafresher nights sizipendagi tu, sijui ni kwa nini.
Zinakuwaga most of them zikuwa chaotic. I've never known why.
Chaotic, most sijui ni kwa nini.
I think ni utoto tu fulani. Wase hukuwa na utoto tu, ka utoto tu fulani tu yani.
Yeah. I think hiyo ndio kitu huleta.
They feel like they have a point to prove or something of that sort. Juu hata kuna hizi mavideos ziukam tu kwa FYP yangu, man, unaona kama high schoolers wamefunga mavita tu all over, man.
Yeah, that's very true.
Kuna ingine niliona hadi walikuwa na nyaunyo wanapigana mangumi. I'm like, hey bro, man. But I feel like hiyo ni stage ya life yenye pia lazima upitie.
Ni stage.
Juu hata mi nikiwa hiyo about that age ulikuwa tu zile za si ndo kusema irende bana sijui nini nini.
Ni stage. Si usiniambie kitu, oh, sijui nini.
Bro, nakumbuka hadi funky fulani tuliwahi enda, man, sijui nini ili happen na nilibeba hadi panga kwa bag.
Walai.
Juu tulikuwa tunaenda, so unacheki tulikuwa tunaenda nini. So since mi nilikuwa nasoma Rapogi, sister school yetu tulikuwa tuna believe ni Ulanda Girls. So ilikuwa funky fulani, sijui ilikuwa ya nini, ilikuwa debate ama ilikuwa nini, I think debate ama journalism of that sort, bro. So tulikuwa na beef na Kanga Boys. Na hii Kanga Boys kuna boy fulani, man, alikuwa anajifeel vibaya sana. So mi renda yangu ikaniambia, bana we check, fanya hivi hapa naye lazima tujipin, hii hatuwezi enda tu hivi. Bro, nilibeba panga kwa bag. Kufika huko, man, huo boy bana, sasa nikakutana na huo boy. Huo boy, sijui huo boy tulikuwa tunasumbuana nini. Akaniambia, bana we, sasa leo ni mundu khu mundu, ni mimi na wewe. Bro, kando ya basi sasa tumezingirwa bana.
Of course inakuwa kando ya basi, blind spot.
Alafu sasa we, sasa ulikuwa unasema aje? Tumalizane. Kama si walimu. Mi sikuwa na. But hizo mabeef zilikuwa ngori, man.
Si ungetoa tu panga.
Bana bro, hiyo sasa ingekuwa police case buda.
Yeah, but you know when you're in high school, you can, when you're young, you can get away with anything.
Watu wangeshindwa na umse naye. You can do anything, man.
Hizo sana sana hizo vitu za shule. It's easy to get. And I remember beef yetu na this school, Kisumu Day. You know there's even a Kisumu Day student aliwahi ingia hiyo shule yetu na akadrive basi yetu.
Acha jokes buda.
Walai. Yeah, he was called, yeah, ilikuwa funky.
Ilikuwa funky ama ilikuwa nini?
He was called, though he was killed. Alikuja akakuwa mwizi, akauliwa na mob.
Walai, ita au tu.
Yeah, one year, yeah, it out one year after kutoka chuo.
Bro, lakini ya akili na iko ya shule.
This guy tulikuwa funky, and then now there were sports all over. Kuna games zilikuwa zinachezwa Kisumu Boys, most of them. Zingine zilikuwa Kisumu Girls, zingine Kisumu Senior.
Yeah.
So Shule zilikuwa zina transport players wao. So like our bus ilikuja kuchukua players. So this driver akawacha gari kwa idle, akashuka, sijui alikuwa ameenda kufanya nini. Wanangoja players wakam. Tell me why this boy, after vita ya Kisumu Boys na Kisumu Day huko kwa field, I think there was a game walitupiga nini kaleta shida. Amekaa mtu kama ingia kwa basi, akatoka na basi.
Sasa alidrive hadi wapi?
People are like, si kwa gate huko. People are like,
Bro, na huo boy kwanza alitoa wapi skill ya kudrive basi?
Nashindwa. I think anajua sasa, I don't know. Ye alidrive tu basi hadi kwa gate. So wochi anaangalia, nashindwa, si huyu ni student? Si hata wochi, students ndio walianza kupiga kelele juu walimuona akiingia. Watu wakampigia kelele, akafika huko kwa gate, akashukishwa. Polisi wanakuaga around time hizo games.
Yeah, games, yeah.
Akashikwa, anaulizwa, "Wewe shida yako ni nini?"
Kwanza hata hiyo basi alikuwa anaipeleka wapi in the first place?
Anaulizwa hapo, hata ongei. He was arrested, but alienda kaachiliwa. Again, when you're in high school, hizo ni vitu they overlook.
Yeah, zinaweza kuwa they treat you as a minor, so anasema umse uboy, this child must be going through something, man.
Yeah, they treat you as a minor. So polisi pia wataki kudeal na hizo cases. So unaona. Plus anasumbu, like it was a very common name. Ni venye tu alidedi, that's why nilisahau hiyo jina.
Umeisahau, yeah.
Alikuja akakuwa mwizi sugu hapa nje vibaya sana.
Walai, wakusnatch watu ama.
Walai. Wakusnatch. Hiyo time Mbogi ilikuwa on the rise ile kitambo. He was one of them. Unfortunately for him, fortunately for the society, mob ili catch up na yeye.
Na hivyo ndo vile akazidi, man.
Hivyo ndo alizidi. A lot of them, by the way, naweza count kama watano wa Kisumu Day, manze. Mi ushindwe hii shule, kwani what's the problem?
Si shule, man, ni society, buda.
Ni society.
Society plus hawezi jua background ya msee, man.
Exactly.
Plus shule, I feel like high school pia inaweza kumake or ikubreak. Do you meet a lot of people from different places, man. Sasa ni wewe uamue. It's a phase yenye lazima upitie, but ukiamua kustick in that phase, hivyo ndo vile wewe umeenda, walai.
Itakumess kabisa.
Yeah. Juu huku nje utakaa na hizo mastori za mbogi sijui nini, man. Huku utafinywa.
But that's what I realized. Huku nje ukikuja na stories za sijui mbogi, sijui nini nini nini, it won't be easy.
Huku unafinywa vibaya sana.
Yeah, because I remember hadi kuna day, do you know there's a day war ili break out kwa shule mzima. Watu wanapigana.
Students tu wenyewe
Students. So students, si mawochi wakaingilia mawochi pia. So hii mambo ya sijui, I don't know what's wrong when people are in high school.
wanafinywa.
Hii mambo ya sijui mbogi A, mbogi B, sijui.
Ama si mostly yetu ilikuwa stream versus stream.
Yeah, so hii hata si stream, hii kulikuwa tuna group section. Nakumbuka tukifanya KCSE au walikuwa wanaifanyia nje. As in they come, wanakaa kwa place fulani au hata wa interact na wasee. Ikifika time ya paper wanaingia wanafanya paper yao kama wametoka.
Wametoka.
These people are very violent.
Yeah.
I don't know nani alikosea nani usiku. So by the wakangojana hadi games now the next day. Watu wakioga, si, hapo games watu huenda kuoga, kufua, sijui nini. Wakaenda kuround mse wa sijui mbogi ingine. Acha vita ianze. Acha wale wasikii waende waitwe kwa field, acha wakuje. So hii by the time wanaenda kuitwa, inafaa tuende to serve supper. And the way our school is, there is the kitchen and then dorms ziko tu mahali hapo. So sisi tumepanga ma line line hapo, watu wanataka kuserve. All of a sudden the other group imekuja kutoa hii grouping. Na hivyo ndio chaos ikaanza. Wewe umenisukuma, it was a mess. GSU had to be called. Polisi walikaa hiyo shule hadi kitu saa 6 usiku. We went to sleep very early, 8.
Hamkuchapwa hiyo day.
Mzee, hatukuchapa. Tuliambiwa tu ni kukula dom, mwende mlale. And that's how kasema tu shule pia manze jo.
Shule yuko interesting bana. Ni phase tu lazima upitie.
Yeah, man. Yeah, and people must learn to move on from such stuff.
Yeah, move on, man. Ukishatoka, yeah, man, ukishatoka huku nje, ukishakam huku nje, bro.
Hata uni the same. Kama we ni ule mse wa kupiga sherehe uni, ukishatoka huko uingie kwa life, man. It's very, very different. And I feel like parents, sijui ni parents ndio waambiagi nini? No one tells you how life is. Okay.
Yeah, you're never prepared, man.
Our generation alpha, they are, niseme aje, they are privileged because their parents ni watu ma Gen Z, masijui millennials, watakwambia, watakaa chini na wewe wakwambie by then ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sherehe pia hizo ni vitu si pia tulipiga nini. Our parents didn't tell us those.
Yeah, man. Vile watendawili husema kwa ngoma yao.
Yeah.
Oh, don't you know life is a test?
Yeah.
Na kila mtu ana guess. Si wote tuna guess, man.
Exactly.
Hakuna mtu anajua life.
Yeah, someone said by the our parents are just older babies with bigger problems. Yeah.
True, man. Yeah, ni ngori, man.
But that's it, man.
That's life, man. Yeah, wiki, hey, siku hizi si hupotea deep into the week.
Manze jo.
Yeah, man. Me for me yangu ilikuwa crazy juu.
I think nilitoka hapa Friday night mvua ikinyesha.
Hiyo mvua
Hiyo mvua ilikuwa heavy, bro.
Hiyo mvua ilifanya watu mbaya.
Hiyo mvua ilikuwa heavy. So mi actually nilikuwa 50-50. Juu nilikuwa niende Nairobi, of course kuona nephew wangu, man. Huyu mtu yeye ananibamba bana. Huyu mse.
That nephew of yours is your guy.
Huyu ni mse wangu vibaya, man.
Yeah.
So nikatoka, definitely mi ni mse wa last minute. Hata sikuwa sure nikaa naenda ama siendi. Nilibook, nikiwa na nilibook basi saa ngapi?
Yeah, man.
Ilikuwa around
Ilikuwa around 3 hapo, si 4.
3, I think 3, 3, 3, yeah. Ilikuwa around 3. So 3 nimebook basi ya 10:30.
Ya 10:30.
10:30 tumechill tu mtaa hadi around 7. Bro, mvua ikaanza kumwagika. Ile hata ilikuwa inanyesha, man.
Ile ilikuwa inamwagika.
Ile ilikuwa inamwagika bana. So niko like, buda. So imemwagika, niko bado niko chill. Ni 7. Ah, bro, I still have time, naweza prepare. 7, stima ikapotea 7:30. Sasa nikaanza kuwa na wasiwasi.
Hii yenye stima
Hii yenye stima imeenda, mvua inanyesha, ile wazimu.
Ah, huu watu moods.
Bro, thunderstorm pia ndo hizo zilikuwa zinachapa, man.
Kabisa, kabisa. Yaani sky ilikuwa inawaka, unadhani picha zinapigwa nje ama sijui nini.
Bro, ile kai kupita na msee mi sijui.
Of course, kama si msee, buildings ama trees zilikula hit.
Ngori. Imechapa, imechapa. Bro, imefika saa 3. Saa 3 sijaoga.
In fact ilikuwa saa 3:30, nakumbuka.
Sijamaliza kupack. Bro, crazy. Nikaamua niwe nikakupigia kwanza, nikakuuliza, we Timo, kwanza unaona hii mvua ikiisha, man, ama ni cancel trip?
Yeah. Wow. There was no need to cancel anyway.
Ukaniambia weenda. Ikifika around 10 hiyo mvua itaisha.
Yeah.
So nikaanza kuprep tu zile za mbio mbio, kupack nini nini. So imefika like ulifika mtaa 10, 10 10,
10, 10, 10, 10, 10, 15 there.
10:15 hapo hivyo, man. Hiyo imepata nishaita mse wa Uber. Kwa mse wa Bolt, sorry, Uber izeni. Mse wa Bolt. Kwanza mi sijui, man. Ah, wase wa taxi wa Kisumu, they have a big problem. It's either kama ako kwa app ya Bolt, Uber sijai experience, so siwezi sema, but Bolt ni watiaji. Kwanza napigia msee, anaanza kuniambia, we utanipatia pesa, utanipatia 7 so. Sa hiyo app ilikuwa imetoa dongapi? App ilikuwa imetoa like punch. Nikamuuliza, bro, an extra 200 ya nini? Ndio, si unajua hapa Kisumu watu tumii hizo prices za Bolt. Then why you in the app in the first place?
Why are you in the app? Si utoke.
Si go build your app, utumie app yako yenye unaweza demand wasee walipe vile wanadai.
Yeah.
So yeah, so tukaelewana, nikamwambia, ah, we come tu tuishie. So si niko kwa app na monitor vile mse anakam. Mind you, basi yangu ni ya saa ngapi?
10:30.
10, 10:40.
Oh, 10:40, 10:40.
Yeah. Sahii ni 10:15. So mi kuangalia estimated time, umse anafaa kufika like in 8 minutes, alafu nitoke nifike huko nimalizane nini nini.
Yeah.
Mi na monitor hapa. Umse amenipigia, ameniambia the first thing ako Kondele roundabout anakaa. Bro, 2 minutes later naona mse amepiga roundabout anarudi chini. Naona tu ameshapita Quickmart Kondele.
Walichange mind.
Anaendelea tu kudidimia. So nampigia ashiki.
Yeah.
So in my head niko like, bro, so ingekuwa emergency ama ni kitu urgent, so ungeniambia tu, we bro, mi siwezi make ama cancel ride utafute msee mwingine.
Bana. Haiwezi. Mwingine.
Hivyo ndo vile huo msee akapotea, man. So ikabidi nitafute msee mwenye mi huwa nimezoea.
But then why didn't you consider him at first?
Juu ye aliniambia ufunga mapema.
Oh.
So that, considering hiyo ilikuwa 10, I'm like, eh, man. Sasa ye hata nikimpigia hata show up.
Now explains why ukimpigia ni kaa alikuwa anapiga sherehe or something. Yeah.
Eh, man, alafu ye pia nampigia amechukua like 20 minutes. Ati, oh, ulikuwa na haraka. Though ye namrespect, man. Ye ni msee, he's a good guy and then
Yeah, he's a good guy. That guy is a good guy. In fact, the moment ulimwambia ati it's an emergency unafaa kutoka, alifika hapa haraka sana.
yeah, mbio mbio, man. Akaniambia hata aliacha client mwingine, alikuwa huko United Mall akaacha client mwingine, man. So respect, man. So nimetoka, anaitwa Teddy. Teddy, wherever you are, we ni msee mwingine mkali, man.
Huyu ni msee true.
So uko unataka plug, Teddy is a Bolt guy. I think taweka hata namba yake hapa ndo wasee pia wenye wanaweza taka kumreach out, man.
Yeah.
He's a good guy. So kufika huko hivo, nimeboard basi, nimetoka.
But then mlitoka hiyo 10 nini exact?
Definitely delay lazima ikuwe hapa na pale. Yeah, so tulitoka like, was it 11? Yeah, tulitoka 11.
But walikuwa wanatuambia kama uko na haraka ingia kwa hii basi nini nini. But mi si believingi in vitu kaa hivyo, man.
Yeah, hiyo ati sasa switch sijui
Eh, ati niko na haraka. Bro, that is how people end up being dead, man.
Exactly. Sema na hata hakufa, na hata hakufa ingie kwa
Eh, hakuwa anafaa kuwa kwa hii basi sijui ni. Maybe ni superstition zangu, mi sijui, but yeah, that's how I believe. So mi nikangoja gari yangu kuipanda, nimepata mzee fulani, man. So ile respectfully namwambia mzee, hapa mahali umekaa hii ndio siti yangu, nafaa kukaa hapa. Anaanza kunifanyia hivi.
Sasa nakufanyia hivyo juu.
Bro, hadi nashindwa sijui nini ina happen. But I think vile huo msee aliona, huo msee wa hiyo basi nilikuwa natumia, aliona vile nilikuwa na engage huyo mzee. Akaona tu hapa bro, hii kitu inaweza nuka. Akaniuliza, wewe siti yako ilikuwa gani? Nikamwonyesha ndo hii siti yangu, siti yangu ni hii. Akaambia huo mzee, bana wewe hebu toka hapa rudi huko. So mzee kurudi, dere alikuwa ananiambia ati huo mzee alikuwa anataka kutoka juu hii siti yenye alikuwa amekaa, alikuwa anaona inaweza recline na hii ingine haiwezi recline. But still, man, bro, there's a reason why I booked that seat, man.
It's your seat. Come on.
So kutoka kufika Nyamasaria, bro, maji niliona
By the way, watu wa Nyamasaria wali those people
that same night, man, maji niliona barabara hivi
ilikuwa imejaa kujaa.
vibaya.
Na hiyo ni moja, hiyo ni barabara.
So the other side after past the road, hiyo sijui kuna kuanga na ni wells.
Yeah, well.
Hiyo sasa ilikuwa tu inakaa ni kaa iko submerged, bro.
Those were the photos that I was seeing now the next day. Manyumba wa like nyumba inakaa pool.
Bro, that thing was crazy, man.
But me, I like traveling with that weather.
Hiyo ya mvua? I miss pendi.
Upendi?
Azi, man. Juu sa hujui kama dere pia focus yake iko.
Yo, by the dere.
Unajua hizi kuwa na clear view ama kitu kaa hiyo, man.
Now that's the thing.
So crazy, man, but thank God tulifika.
Mlifika saa ngapi Nairobi?
I think around was it 8?
8.
8 a.m., yeah. Juu kwa barabara tena sijui dere ilibidi apite vichochoro zingine, sijui kuna mali barabara iligawanyika juu ya mvua. It was just a lot of things happening in one night, man.
That's the beauty of traveling. Pia kutravel tu. No, hizo vitu ndogo ndogo hiyo yenye unaingia kwa basi unapatana na mtu amekaa kwa siti yako, sijui mnafika barabara, sijui imejifanya aje mnapitia route. The sweetness of traveling at some time pia.
Sweetness aje, bro?
The thing is traveling hii ya kawaida, it's you wewe umetravel mara mingi, so you are used to hii yenye unakaa tu unatoka, at least experience something different.
Hiyo Bro, mi at this point nataka huo msee bana, unatuwestia time bana.
Twende.
Teleportation, bro.
But then
Teleportation, man. As in, ni think tu about kwenda mahali na nikiblink nimejipata hapo, man.
unajipata hapo. Someone should introduce that, by the way.
Yeah, me at this point all modes of travel zimekuwa boring, man.
Yeah. Someone should alete nini? Teleportation.
Zimeboa bana. So yeah,
Have you ever used a ship, like a ship to travel from point A to point B?
bado. But nimekuwa kwa somewhat that experience. Juu tukiwa when we went to Jinja kulikuwa na hiyo, ilikuwa inakaa ka ship. So mlikuwa mnatembezwa, mnaonyeshwa hiyo Nile, sijui the source of the Nile, sijui nini. It was not a nice experience.
Yeah, what a nice, it's never a nice experience.
But to me, I still say I'd rather in my life I'd rather have that big yacht. Ni yacht ama ni nini ile.
Yeah.
Hiyo ndo ikue kama nyumba yangu msee.
Ah, ati ikuwe nyumba yako. Me, I thought you said like traveling.
Eh.
Now how do you, there's one yenye unaweza buy nyumba ndani, sijui inaitwaga aje, and then you just travel around the world.
Si traveling.
Ati na unaishi hapo, you're a permanent resident. But now, you know, hizi macru hizi
Bro, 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 bro. Mi siwezi penda kuwa deep sea. Mi nataka nikikuwa pali kuna maji, I can still see land from a distance.
Oh. So that's what you are saying.
Unacheki? So yangu ikuwe tu ikidokingi tu mahali, iko tu nikitaka tu labda kwenda Uganda, naenda tu na mdogo mdogo, nikitaka kuzunguka.
Unaishia hiyo Uganda nini?
But within, man, isikuwe tu kama ile sasa, hey bro, wewe unaona tu a huge mass.
Yenye mnaingia deep seas. Kwanza someone said tunaonyeshwaga picha za, if you are very keen, watu wakitangaza hizi ma icon of the seas sijui nini, wanatangazaga during the day na wanaionyesha hapa kwa show nini. At night that thing is a very terrible experience.
Bro, it's wild, man. It's wild at night, man. Kwanza the waves ikikuwa crazy.
Hiyo kitu nani, kitu inakaa ka gorofa inaenda.
Bro, unaona tukiendaenda. Hey, I'm like, so hawa wenye wako ndani wanafeel aje?
Yeah. And those people are used to. They are used to.
Bro, you can never be used to that thing, man.
It's just like niseme aje, hiyo plane wanasemaga hiyo hizo vitu inapiga inaitwaje hii Turbulence or what?
Yeah, kuna turbulence. Wengine wanasemanga ni what bumps. Nimesahau.
Hizo.
I've forgotten the name.
If you travel with plane a lot, si utazoea tu with time.
Yeah, man. One thing I hate about the plane ni hiyo kelele ya engines.
Now that you want the sasa imagine mko juu ya huko juu, I don't know how many feet, alafu the plane goes silent.
Maybe hizo maboenga zikwangi na hiyo noise. Maybe engine zao ziko silent. But hizi zingine, bro, ah man, unaudhika. Hata uvae noise cancellation bado unazifeel tu.
You still feel them.
Unasikia tu.
Ah, usijali, ngoja teleportation itakam. But anyway, ulienda ukameet Eli.
Yeah. Yeah, man. Eli, such an interesting character, man.
Katoto kamekua.
Amekuwa, man. Sahii anaongea ongea, man. Ye ni good vibes tu. Hiyo ndo kitu mi naweza sema.
Yeah.
Yeah, it's good vibes, man. Huyo mtu ananibamba vibaya sana. Yeah, man. So nikakuwa huko 2 days, came back today morning na flight ya asubuhi yenye pia hata kidogo iniache. Na nilikuwa nadhania nimerauka.
Ulikuwa unaenda kuimiss?
Bro, niliamka 3. Kufika flight ilikuwa 6. Ama hawa wasee pia walikuwa wanatupatia tu unnecessary pressure.
Maybe.
Nikafika airport like 5, 5:30, 5:35. Bro, nimeshuka tu hivi kwa Uber. Already nishaanza kusikia announcements. Ne, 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 we are ready to board.
Oh no.
Bro, hata sijapita level 1 ya kukua screened ba. But hey, anyway, ase pia uko helpful. I think wanapatianga msee priority based on flight yenye unapanda. So mbio mbio nikajipata. Kufika sasa Kisumu, man, kitu ilini surprise. So nilikuwa na an aerial view ya vile maji sasa, bro.
Like so. It's everywhere.
Hadi nilishtuka. I wish ningerekodi hiyo kitu, but mi vile nilisema mi siwezi record nini kaa hizo.
But, no, just record once in a while.
But it was
But the water, sijui shida ita how is Kisumu like, niseme aje? How is it called? Is it the Tono what? Something, the landscape of Kisumu.
Niseme most of the areas within Kisumu ni plain. Walikuwa wanaita
Ni plains.
kama Kano
Kano it's a plain.
plain, sijui wapi. Na Kano unajua inaanza from Nyamasaria.
Oh, that's part of Kano. Ikienda tu hadi huko.
Ikiteremka kuna areas zenye ziko within.
No wonder they suffer that thing bana. Juu ukirudi hii side, from Nyamasaria ukikuja hivi, ukipanda tu juu, hakuna hiyo shida ya flooding more. But from Nyamasaria ukirudi huko ndani manze, those people, mvua ikinyesha tu kidogo, kama hiyo mvua yenye ulikuwa unatoka hiyo, ilifanya watu mbaya.
Yeah, man, ilikuwa crazy. Ile na ilifanya watu. Niliona wase wa Manyatta. Bro, unasema di Obunga hapa hivi menos.
Kwanza kuna ka stream kanapita hapo. Ni ka stream fulani haikuwagi big. Yaani maji ilijaa, unadhani sasa ni a very big river na inapita hadi juu ya barabara. If you are not strong enough, inakubeba.
Yeah, ndo hata I think kuna mse, I think ilikuwa Teddy, mse wa Bolt. Alikuwa ananiambia that night nikaa kuna mse hizo madrainage zilikuwa zinafixiwa because the president was to be in town the next day.
Yeah. The next day.
So walikuwa, I think walikuwa na clean hizo drainages na nini na nini. Kuna mse aliingia tu hivyo akadip na hawakuwahi tena. Walimtafuta for like an hour, hawakuwahi pata huyo mse.
Oh, that one is gone probably.
Hey man, mi nilikuwa naomba tu mse akue tu area tu fulani ana chill, isikuwe ameenda ba.
Ah, we ameenda. The way those waters were, we ameenda.
Bro, ile ilikuwa rough.
Imagine being killed. Mi kuna vifo zingine, but being killed in floods. Me, I won't die in floods.
Alafu hujui utapatikana, utaokotwa wapi.
That's the problem with floods. Ukisha dead hatu juu utaokotwa wapi.
Man, but it's crazy, man. But ni ngori.
Ni mbaya.
Hopefully River Nyando sijui kama isha break.
Ile bus kitambo, hiyo hatu sisi, kitambo.
Walai.
Ile bus tu huko ika flood hiyo barabara ika. Na hii river Nyando nadhani hakunaga solution. Mbona every now and again ina burst, but what can be done?
Mi kitu hunishangaza hata hiyo bridge itself, man. Unajua maji huwa inaenda mpaka ina flow past the bridge.
Mpaka inajaa bana. Unashindwa sasa magari zitapita aje hapo.
Bro, na hiyo ndo Nairobi Road. Hiyo ndo ina connect Kisumu na hizi counties zingine to Nairobi.
Hiyo bridge inaweza bomolewa tu na itengenezwe ingine.
I think wanafaa kuirethink, man. Wanafaa kuirethink. But the moment hii barabara ya nini itaisha, Mamboleo Muhoroni, maybe wataifunga and then unajua sahii hatuko na alternative.
Oh, so watu wana change nini? Yeah, sasa kuna alternative. Hope waliambia president, time president alikuwa Kisumu.
But it's crazy.
Yeah, man. By the way, how was it, man? Mi unajua hiyo day sikuwa Kisumu. How was it?
The guy alikuwa tu sawa, the guy alituchocha. I think hiyo time ilinipata nikiwa Kondele the morning. Now the roads were being cleared ati anakam.
Anapita.
Crowds zikakuja zimejaa zinamgoja.
Museveni pia alikuwa in town, man.
Yeah, Museveni was in town, Museveni himself. Wacha watu waanze kungoja rais. Si watu wanangoja rais. Gari zinapita, I think there were the MPs who were there, delegates. Kidogo kidogo, hiyo chopa yake inapita juu.
Wala alienda na chopa.
Sinakwambia people were bored. Alipita nacho.
Alipull hiyo move.
Bana jo. Mpaka watu wakasema tunangojea huyu jamaa hii all way, alafu anapita juu na chopa. Watu walikuwa wameudhika na ni asubuhi.
Bro, hiyo na ilikuwa crazy, man.
I think the reason why alikuwa anataka hiyo nini, Museveni was around. So yeye kukuja kuanza kusimama kwa ati rally nini, you'll have delayed that.
Museveni pia alikaa na chopa ama yeye pia?
Of course, I think walikuwa kwa hiyo chopa moja.
Kwa hiyo the same one, yeah. Crazy.
That's why I think alienda hiyo wakalaunch hiyo mambo yao ya SGR.
SGR. But hey man, I'd love to try SGR.
Kabisa kabisa.
I'd love to try SGR to Nairobi, man.
I don't know why that thing was delayed. Hiyo kitu hata ingeshafika Kisumu.
Kitambo sana. I'd love to try SGR.
But itakam.
Yeah, man.
Na the funny bit ni anachukua credit. I don't think if hii si program yake. It's not his thing.
Hii project.
Hii project si yake.
But imekuwa implemented during his time. So hiyo ndio kitu anaweza ride na.
So he takes credit.
During my time, SGR really, it was extended to Kisumu.
And people were like, mi nilikuwa nashinda watu walikuwa wanasema ati yo, anatuletea mazuri Nyanza. Sijui, like wow.
But hizo ni mazuri, hizo si ni project.
No, kama anakuja kulaunch kitu mpya, like not even atuletea new project. Hiyo ni kitu tulijua itakuwa hapo before hata akuwe in power actually.
But still it took his goodwill. Unajua man, hata kama huo msee tunaweza sema ni mbaya, but akifanya right by us, man, lazima tu appreciate.
Yeah, amefanya right by us ndio, but sasa si ati anakuwa saint. Unaona when you are wrong,
Sijasema ni saint, tume appreciate tu, man.
the goods zenye amefanya.
Hapo naye man.
Yeah.
Kudos. For the longest time tumetamani SGR aje.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Mi nimechoka bana na
Hapo na itasaidia. Hapo na itasaidia sana.
I want to try another means ama mode of, yeah bana.
Means of transport.
Juu sasa basi ni kama tu inanipatia sleep paralysis kila time nikipanda basi.
Basi na lazima ulale. Basi then nikitoka morning hapa tu kwa ofisi ya UIMP.
Yeah, man. Alikuwa mobilize wase.
Asubuhi nakutana na mambogi na hizo matatu zimejaa, wanajaza watu wa kwenda kuimbia rais huko, and I was like,
Ilikuwa kuimbia ama like ilifika point niliona hadi rais aliuliza hii kelele ya Oroni ni Oroni, Oroni, Oroni.
Walai, aliuliza?
Yeah, kulikuwa na clip, man.
No, that was staged. Oh, so these people were sent there to do that.
Definitely, yeah. So ina make sense.
Oh,
Una mobilize wase wako ndio wewe ndio ukuwe ukitajwa.
now I see.
Rais akirudi huko anajua nani kumbe ndo ako na ground.
Yeah, because I was like, mbona mobilize watu na hata rais haendi kwa rally, because when Museveni is around, sidhani kama anaweza piga hizo rally za kucampaign. Oh, now I get it. I get why.
But I think immediately after Kisumu alienda wapi? Ilikuwa Siaya ama ilikuwa?
Walienda Siaya.
Yeah.
Siaya. After Siaya.
But huyu msee ameleta. Mi hata kwa akili yangu najiuliza, which was the last project? Huyu msee ashaenda Mount Kenya ku launch project yoyote?
Ban, aja, hey, it's been long tangu akanyage Mount Kenya. Sijui ni card gani huyu jamaa na pull. Because 2027 ni next year and those people have the votes. Okay, we have votes too, but those people have votes too, tena mingi. But this guy is not even interested in that Mount Kenya. Aendagi, atumagi watu. The likes of Kimani Ichung'wah siku hizi wamenyamaza, waongei. Unashindwa nini inaendelea kwani?
Kimani Ichung'wah ndo alianguka na kuna huyu msee alitrip.
Huyo
Hiyo video ilinimaliza msee.
akaambiwa aende gym. Aende ile gym rais alikuwa anasema.
Hiyo video ilinimaliza vibaya sana.
Kiereere tu, unakimbia nini kutoka kwa umetoka kwa chopa unaruka, unataka kujifanya we ni MP unakimbia na chopa.
Alikuwa anaruka nini, honestly? But hiyo ile liwe funzo, man. Ukienda places zingine kama mkubwa ama mheshimiwa, carry wanasemanga aje?
Decorum or what?
Si decorum, a change of pair of clothes, man. In the event of such, so imagine bana, uko na event mbele ya rais, uko tu na matope kwa long.
Yeah. Umeangu. But I think they do that. Ama wafanyagi. Au ma MPs hawatembeagi na
I doubt. I doubt. I doubt. Ule msee alishuka tu kwa chopa hivyo kama ame dip.
ai, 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 ai. That's very wrong. But unafaa kuwa na some extra pairs of clothes just in case.
Just in case shit ka hiyo ikuhappenia, man.
Yeah.
And that was crazy. Huyo msee alianguka sijui aje, but it was crazy. But anyway, Rais, thank you for the SGR. We are waiting to see. Hopefully itakuwa, alisema itachukua how long? Is it a year or how long?
I think a year or two. Haitakawia sana such.
Yeah.
But Nyanza atatuua na projects. Atulete tu. We love the way he's doing them.
Yeah, we love the way he's working, man. For the first time tunaona ma projects mob za maana zinakam.
Kabisa, kabisa. But there's this thing Riggy G was saying that maybe ama tunachezewa ile game yenye alicheza na Mount Kenya. See the way now Mount Kenya was his sweethearts and then saya akawa abandon, sasa amerudi Nyanza. Maybe
Juu anajua huku sisi ndo tunaweza nini. But the way, ukiangalia ni sisi ndo tumeshikilia serikali in some way.
then anajua now rais. Exactly. Yeah, Nyanza nimemshikilia. Huo jamani, Nyanza tu imemshikilia.
Juu bana bro, to be honest, wase wengi wa Mount Kenya hawataki msee arudi.
They don't want him. They don't.
But bro, wase wa Mount Kenya, mi sijui what it took, but Uhuru aliwawarn, man. Mi sijaielewa hiyo story.
There was, oh, Skimantha alikuwa anasema these people walikula oath.
They took an oath. A Luo will never be voted in as a president.
Exactly. So wewe ukiwa myang, hiyo ni kitu ishaingizwa kwa damu. So unakuwa tu kama umehate a Luo for no good reason. Uhuru warned them, akaongelesha hadi lugha yao.
Hadi wakachukia Uhuru, man, wakamgeuza ni kind of outcast.
Majamaa. Exactly. Majamaa wasikii tu. Then they voted in Roots. Now they're
But do you know this thing? It might have a trickle effect come 2027.
Oh.
Luos now will vote Ruto to show people from Mount Kenya tulijaribu mkatugeuka.
I've heard that thing. Yoki.
Sasa sisi tutawafanyia anyali kwa Kiswahili ni nini?
Exactly.
Tumewaweza sasa.
Yeah, nikaa kuambia tumewaweza.
Dole, chips kidole sambusa.
And hiyo kitu nimesikia by the way mara mingi.
Hiyo kitu iko kwa akili ya wase wengi, man.
Watu wanasema by the way, huyo mwenye hamtaki huyo ndio tunaingiza State House tena.
Because those guys are working hard ku make sure mseni wa
You denied Raila a chance mpaka Raila kadedi. And now you want to tell us now you don't want Ruto. Who do you want to be president?
And you are the same people who voted him in, man.
Now why don't you want him? It's now you're saying, oh, we don't like his policies. Now you don't like his policies. Time mlikuwa mnamvote in.
Muliwarniwa, bro, muliwarniwa.
And that was a walking red flag. Nyi mkaona sema ni orange ama sijui color gani.
So don't be surprised, man. That guy might go in for the second term.
No, he's going. He's going. Second term nine definitely is going. Mi sioni mtu mwingine akikuwa rais Kenya kama si yeye. Maybe 2032. Right now he's going. Unless wamcheze tu game ingine chafu.
Bro, man.
Unless.
Lakini akirudi pia anafaa tu kuchange his ways, man.
Yeah, akirudi anafaa change.
Maybe him is doing right by the country. Maybe, you never know.
You know,
But there are some people who are just making sure hii bro isionekane.
kuna kitu moja mi husema, change inakuwaga very funny. Change sometimes huwezagi ona change because change is so uncomfortable. Watu hawakuwagi nini comfortable na change because change itafanya itawatoa kwa ile zone mlikuwa mzuri, iwapeleke hivi hivi, then when you come out from the other end unapata things have changed. Maybe uko kwa hiyo period, you can never know. And for a president to change a country, man, itabidi umefanya vitu zingine sometimes just by force. Zingine itabidi tu umefanya by force, then you'll change a country to the
Bro, uliona walianza story ati SHA sasa iwork.
Na ndio nilikuwa naambia sasa washamaliza kuibia SHA, hii nayo ni wizi walai.
Ile nani outright theft, bro.
Yani it was working. Okay, NHIF, ukweli kulikuwa na watu wanaiba do NHIF, but it was working and it was very easy, like uende tu uzibe hizo loopholes za kuiba do. That's it. Mnatoa, mnaingiza SHA,
Yenye mnafikiria nyinyi ndio mtakuwa in control of it, man.
then inawashinda kucontrol, mnaiba do, alafu mnasema sasa ati haifanyi. Alafu sasa kama haifanyi, they wanna close it, wafungue ingine tena. Now that's the problem with sasa sijui kama ni Roots ama ni people within his government, sielewi.
Mi hata mi hiyo story it doesn't make sense, man.
Mi State House usikii kuna Mchinese alioshwa nini?
60M.
State House unaenda tu naoshwa mchana.
Ilikuwa State House ama ilikuwa hiyo ofisi inaitwa Harambee House ama?
Kuna Harambee House, unaona Harambee House na State House. There's a story I had. A guy alipelekwa tu State House.
Si kuna wase walishikwa hadi, man.
Yeah, but wewe unadhani hao watu they have access to those places? Unadhani kuna mahali watapelekwa? There was a contractor alipelekwa State House, sijui alikuwa nini nini, kuna tenda alikuwa anadai. This guy took him to State House.
Nasikia hiyo tendo hata alidanganywa, man. Ni tendo hata ikuwa ina exist.
Exact, that's what they do every now and again. Hii story sijui nilisikiaga last year huko. Alipelekwa time Ruto ndiye alikuwa ameingia kwa power, hata si hata last year huko. There's this guy alipelekwa State House na so anakalishwa, naambia, okay, sasa tunaenda kuona rais kwa hii tenda hii na hii na hii, tutakupea hiyo tenda.
Acha nimuongeleshe. Alafu time rais anatoka, this guy ako hapo anawavia rais, wanajuana. So rais maybe sijui kama yuko kadi ama yuko kadi, unknowingly.
Knowingly or unknowingly.
The guy waves na anaenda namuongelesha. Hiyo time mwenyewe rais ako na haraka, wanaenda place. So anamuongelesha haraka haraka hapo, wanacheka, then the guy comes back anaambia, "Ah, sasa umeona kuna shughuli imetokea, sijui ni emergency nini."
He has to rush somewhere.
He has to rush, but he knows the deal. So si ushaona tunajuana na press, tumecheka hapo, so you believe me.
I've already informed him. He's aware.
Exactly. Yeah, so just give us X amount, then the tender will be yours. You give this person the money, then anapotea. Ukirudi, they don't know the guy. Mpaka State House wanakuuliza, now you can't go back to State House. Unaenda polisi, sijui nini nini nini, na hivyo ndo trail inaenda.
Yeah, definitely.
So nashindwa mpaka State House, watu wanaoshwa mpaka State House.
Bro, man. Tuko pabaya.
Yeah, man. Oh, but hopefully they'll change.
Tuko pabaya leo kuliko jana.
Naonaga second terms presidents who change. Hata unye second term alichange vibaya sana.
Clarity, vision ilimkamia second time.
Yeah. Maybe huyu jamaa pia anapata vision, man. Atufanyie the necessary.
Crazy, man. Na hiyo story ya Tuko Kadi, man. Niliona vile aliidandia.
Ah, yeah, kweli.
Bro, PR team ya huu msee iko on tops, man.
Alafu hao watu wako rada. You remember time nani alikuwa anasema Gloria nani Orwoba, that former nominated senator. Kuna ni vijana tu fulani State House. Hao vijana wanachangamka vibaya sana.
Wako rada, man. Hii movement ya Tuko Kadi wanataka kuidandia.
Ni saa hii tu nilikuwa naona hiyo poster ya hadi akina Kimani Ichung'wah washatengeneza poster ati tuko kadi.
Watu wako man.
Nashinda hii kitu ya tuko kadi was not even yours. Nyi mko kadi na kina nani? Then Gachagua alinibamba na comeback. Aliambia rais, "Okay, we uko kadi lakini yako ni red card." Hiyo ilinimaliza.
Wow, hiyo nayo ni hatari, man.
Ati yako ni red card.
Ati yako ni red card. But ni ngori, man.
Wanaishia.
Hiyo kitu yenye hao watu hiyo wanadu ni kitu crazy. I hope isikuwe ile kitu yenye Sifuna alikuwa anasema ati se niko na push mse kuregister as a voter. When it comes now to the D-Day of voting, hao ndo wase husumbua.
Haendi.
Juu hawata show up to vote.
But me, I like the vibe yenye iko. Wamesema wataenda hadi na manini. Yeah.
Ma Bluetooth speaker.
Ma Bluetooth speakers.
Itakuwa sherehe.
Yani mnapiga tu challenges hapo dogodogo line ikisonga ili msiboeke. Some people wameoffer, wamesema si tutakuwa tunakam tu na food.
Yeah, man.
Yeah, wamesema si tutabuy tu food hata ka low zile soda ndogo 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 ndogo. We just give people stay, just stay on the line. Kuna watu wameoffer kupeana transport, they'll remove their cars, give out to people.
But
So kama uko interior, the old, the vulnerable, wanawachukua wanapeleka hadi kwa voting station, una vote, then unarudishwa tena mtaa.
So hiyo kitu inafanya na think, man. Juu ukiangalia IEBC, they have a budget of around 100 million to sensitize voters. Budget yao wanadu nayo nini?
Exactly. Kwa nadhani hata hiyo budget hufanya kazi.
But ni ngori, but yeah, man, Ademba huo journalist alianzisha kitu ingine ngori.
Ngori sana kitu ingine alikuwa Citizen na dem fulani je.
Yeah, man. But hiyo vile walikuwa naongea na hii, so haikuwa inanibamba mimi personally.
Okay, they are not they
Kuna kakiburi fulani nikaa sasa inataka kuingia.
exactly. Ishawaingia sasa, nataka kuingia, and what they should know, politics, okay, ukiwa huku nje unadhanigi politics unaiview from an outside angle, unadhani politics ni kitu ingine unaweza ingia na vibes and inshallah and now you trend.
A different angle, yeah.
Politics is very, si unaona politicians wanawaangalia tu, they don't talk about it, wanasema tu au pia wako kadi, but they know.
Utabaki na hiyo kura yako. Wako kadi, wanaenda na the movement.
Yeah, they know. Wakiangalia they can tell hii kitu inaweza zaa matunda ama haiwezi. These people, are they potential? Do you know, Jeff, nakumbuka Jeff akiambia the guy ati, politicians will come, they'll buy you guys.
No, they'll buy you out here.
Yeah, and then they were like, yes, sasa kiburi naongea ati, "Who told you they have not? I have received call, I'm receiving calls." Bro, the politicians wanakuangalia tu and they can tell huyu hii hakuna mahali naenda nayo hii.
Bro, bro, pesa ni pesa. Msee akikuapproach na pesa, mi ndachukua, man.
Exactly, me I take.
So long as I'm doing it to do the right cause, me I'll take it.
Sini kumobilize tu watu.
Una mobilize tu ase ati oh, ati kuna wengine ndio ameweka sura yangu kwa lori, tutachoma hiyo lori. I was like, hey bro, hapana.
Unachoma lori ya mtu because of why?
Ah, ati we'll stone it, we'll burn it.
You know, these people are there's this Gen Z vibe. Actually, ukikaa chini uangalie hii kitu ya Gen, they're speaking as if
Bado kuna ile mentality ya Gen Z. Bro, Gen Z movement, like, to be honest, ilishakufa.
ilidai. Alafu they are speaking as if President Ruto is not a president anymore. You are forgetting this guy is the president. They have all the machinery, the power, the everything. So ukiongea pia angalia, fikiria nini unasema. These people can still abduct you and there's no way you will take them. Unaona? Their politicians have feelings too. Ukianza kumwambia utachoma lori yake, hizo ni nini?
Bro, mi ningekuwa yeye, hiyo do ikikam, we accept.
Accept it.
Usibehave ni kama we ndio the saint, holier than thou.
There's something, angalia wenye hata hiyo time ya Gen Z movement, angalia wenye walianza. Like politics ukiingia and ujapata mtu, like there's a way politics is Exactly.
They should learn from the Gen Z movement.
Politics ukiingia, even if you want to play it differently, I guess lazima uonyeshwe njia hapa na pale, ujanja moja na mbili tatu. If you are very keen, politicians hawanaga kiburi. There's a way they talk. So kuna, okay, apart from hiyo time ya Gen Z time walikuwa wanasema, "Oh, wapige risasi," sijui, alafu wanakujaga wanaanza kusema, "We are sorry."
They have their language.
They know how to play this thing. But the likes of the journalist, they don't know au wanaongea out of kiburi. Unaona the overnight fame na hiyo hype, and then mko kwa JFK, you say things that are very, very impossible. Unaona, you think they are possible.
Ati yo will come up with strategies ya kuvet leaders. I'm like, mpaka Jeff akauliza, "And who told you these Gen Zs will follow through that vetting process?"
Exactly. Like, hacha nikwambie kitu moja, 2027 inaenda kuwa funny. Unaona hii hype yote inaenda kuwa hype na unaenda pata a good number of Gen Zs hawaendi kuvote. Utaongoja uone watu kura mingi zitaenda kulala tu kwa nyumba. They won't go, they won't vote. Ni hype tu ya social media, and I can tell. Unaona politicians wakisema vitu kwa ground ni different. They know, and they know where the voters are.
They've been there and they know the trends, man.
Exactly, na wanajua voters wako wapi. They know how to get them.
Mpaka mtu akauliza, "You Gen Zs think you're the first youngest lot to vote, man. People have voted before."
And Mpaka mtu I remember another person was saying, the silent majority wanapiga kelele ati wako kadi. No, not the silent, the speaking minority wanapiga kelele wako kadi, which is the Gen Zs. And then the silent majority wako tu na makura zao, wamenyamaza. They are waiting for the voting date. Unaona, plus serious people in this country, businessmen, nini, mwenye anaenda kazi, mwenye anategemea job yake, those people who live hand to mouth, hawataki chaos hii country. So they'll go.
Peace. They'll always choose peace, man.
They'll choose peace. They'll go and vote in President Ruto, aendelee na hiyo term yake, tuachane na hii story mingi, nini, nini. They'll go and do their thing and come back home. Unaona, the us, sisi kama Gen Z, most of us, si mimi though, most of us, we live like there's no tomorrow. That guy with the family anaangalia kesho, anaangalia
Alafu the problem is they always want to come out as rebels. It's never us against them, man. Hiyo ndo kitu tunafaa kulearn. Mi hata hii kitu sijui tumesema mara ngapi.
Exactly. They view it as us against them. And na hiyo kitu ni mbaya sana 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 kwa ukiangalia siasa hivyo. All those people wenye waliangalia siasa hivyo, they are nowhere to be found. We niambia hao watu wa those who led the Gen Z.
Wacha ona, I think kuna msee alisemanga hii kitu, sijui ilikuwa podcast gani. When it comes to politics, the leader who is always elected is the philanthropist. The activists are never elected.
You can activist.
Kuna two types of politicians. Ukiona philanthropist sasa ni wale watu kama kina Sudi, kina nani wenye wana dish out do. Yeah, it was Obinna. Alikuwa hii podcast ya Etoe. I think something Speaking with Eric or something. So alisema kuna philanthropist, kuna activist. Activist sasa ndio uko na wale wakina Boniface Mwangi, sijui akina nani.
Like,
Will never hawatai kuwa voted in.
you never You'll never step in office. Huwezi. Why was mbona watu walireject Morara?
Morara, yeah, never, they'll never be voted in office. But the philanthropist mwenye anaendaga mahali anatoa do nini nini,
Anatoa do na kuna mastori mingi na kuna those people always get into offices.
Hao ndo watakuwa voted in.
It happens everywhere. Hata huko States the same.
So as Gen Zs, vitu mnafaa kuwa mnajiuliza, what are you doing to change the trends? Isikuwe tu tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi, and then haya, fine, mtasema tuko kadi. Hiyo usiku ya kwenda kupiga kura, mtwange sherehe hadi msahau mnafaa kupiga kura the next day.
So imagine. What I know, President Ruto is not going anywhere. Huyo jamaa anarudi kwa that guy alikuwa president if Baba had the system, na jamaa alikuwa president. Although alikuwa anasema hakuna system, but clearly Baba had the government.
There was, man. We had everything.
There was a system.
There was a state machinery.
And that guy became president. Na uliona chaos ilifanyika Bomas. He's used to. Nilikuwa naona hiyo documentary ya 207. Kumbe there were chaos tena, ilikuwa KICC.
Bro, man. Mi vile niliona confusion, I was like, hey. And then for you to know this guy knew he had already won, The moment alibeba mama yake akaenda nayo KICC.
Mi niliona tu mama yake nikasema, "Oh, kwani mama yake amekuja kusupport baba?"
Bas, kuisha sisi. Alafu sasa hii side ingine ya kina baba, confusion mingi, mara wamekataa kutoka Karen, mara sijui nini.
Bana. Mpaka unashinda wako wapi watu wa baba, ako wapi ni. Then Ruto was just there. He was thriving He was thriving in chaos.
Chill, chill as usual. Very chill, man.
Smile tu zilikuwa left, right. Wewe ulikuwa unaona venye jamaa na smile.
Yeah, si ndo nasema he was very chill.
That guy knows how to play politics. If he won against Uhuru and the government, the guy will win again very, very easily. And trends isipo change, it's very easy that 2032 mwenye yeye atasupport ndiye ataingia kwa kiti.
Ndo ataingia into that seat, man.
Yeah, so people should just, let's not hype this thing. Kama uko kadi, kuwa tu kadi, make sure you vote, vitu kaa hizo.
Yeah, it's time for you guys to do the hard work. And then hii question yenye mnasemanga tu, oh, leaders will crop up, leaders will pop up, sijui whatever, oh, shenanigans, yada yada yada. Bro, as citizens, imefika ile point yenye it's up to you guys to scout for leaders. Msingoja ati leader atoke. You scout for leaders. And that if you really truly want, mnataka kutoa Ruto hiyo position, scout for leaders. Msikae tu hapo ati someone will crop up. Oh. You'll wait, bro.
Utangoja. That person That person you think is cropping up atanunuliwa tu na hao watu.
You'll wait. Will be the same caliber of leaders wenye wako sahi.
Exactly. Because hao watu wanamuona, wanamchukua, and then wanamuingiza kwa system, wanammentor, and then anageuka tu mtu mwingine mwenye hamkudhania.
Yeah, man. It will be tough, man. So
Mi naonaga hiyo kitu umesema ya us versus you. The moment tutaacha kuangalia siasa hivyo, change can happen. What if watu waamue tu sasa, let's face
Just find a good way of convincing someone as to the reason why hatutaki huyu na tuna prefer huyu.
Exactly. Ama find a reason, why don't we find a reason how to convince these people in power? Not all of them, wengine tu ni washenzi. So like hatutaki hii, tunataka ifanywe hivi. Unaona? How can we find a way ya kuambia President Ruto the reason why tunaimba hapa one term si ati wewe ni mtu mbaya.
But hizi vitu zina happen.
Hii na hii na hii na hii.
Nikaisha kuwa trend.
If you can mobilize Gen Zs hivi tuende tufanye hii, kwani unadhani hatuwezi mobilize na tuite huyo President Ruto tukuwe na meeting naye?
It's crazy, man.
It's very, very possible. Can't we mobilize and niseme aje, tuangalie hizi projects, how the money was used, nini nini nini, we mobilized, tuone venye tunaweza fikisha. We can. We have lawyers, we can.
Bro, If one thing Morara taught us yenye nafaa tuchukue is that the trail is always there. And it will always lead to somewhere.
The trail iko hapo. To someone. If mbona tusimobilize, tuende tuseme okay, kuna hii project.
Hebu tuifuatilie.
Right? Tufuatilie.
Ilipatiwa nani? Na msa alilipwa hivi.
Exactly. Na hivi hiyo pesa ilifanya nini?
Yeah.
Unaona? At least wakianza kuona ati hao watu by the way, project Wataanza kuanza kufungua
wameanza kujanjaruka. Juu ile to be honest, tuliwachia Morara a load of the work.
Exactly. Alikuwa anafanya peke yake.
Yeah, man. And then for one person definitely, kama ni mtu mmoja anafanya hiyo kazi yote, kukuwa compromised inaweza kuwa easy.
Ni rahisi. Hata kuwa tu threatened, namwambia wewe, Wacha hii kitu tunafanya.
Wewe wacha hii kitu bana. Uko na biashara ya furniture, stick to that business.
Stick to that. If you want your business, by the way, na najua hapo ndiye amefinywa. Ameambiwa tu if you, yeah, stick to your lane, by the way.
Stick to that business. Yeah, man, crazy, but people should be prepared for a second term for President Ruto.
No, he's going for a second term. Yeah, that's
Yeah, without doubt, without a shadow of doubt, the guy is going back.
Yeah, he is.
Yeah.
The only person I wish by the way anaweza rudi ni nani? Ni huyu professor wetu huyu.
Nani?
Nyong'o. Manze huyu mtu si ongeze tu term ingine hata ya tatu.
For me, ningependa sana apatiwe hata CS position.
By the way, asiwachwe aende mtaa.
Yeah. The brain is good, man. Hiyo akili ifai kwenda tu kurest hivyo.
Now the problem is Kisumu itaanguka kwa mikono ya kina nani after he's gone.
Yeah, vile nimekuambia, task iko kwenyu to scout for leaders. You see ati you are stuck with the leaders that when you present themselves as of now.
Wewe unaona ideology yenye wanauza.
Si ndo nakwambia task iko kwetu kama citizens, let's scout for leaders. Si lazima ati hao wenye wamejipresent ndo lazima tuwapigie kura.
Yeah, that's very true.
Let's look for someone mwenye tuna believe and feel anaweza fanya the work. Crazy, man.
Manze,
Yeah, tukimalizia, what will you tell the people?
No, there's this story hata before tumalize. This Tuju guy. Where was Tuju bana?
I was avoiding that thing, man. To me, it's I was really avoiding that story, man.
Why were you avoiding it?
Me, the guy disappeared Saturday night.
Yeah, Saturday night.
And then now this afternoon, the guy appears. Oh, man. Oh, I feel Oh, ni wa nini? This afternoon the guy appears ati, oh, ni mimi nilikuwa nimejificha sijui because of my safety.
I abandoned my car.
Really? Don't you feel in some way hiyo tu sasa ina propagate narrative ya say yenye walikuwa wanasema umejiabduct?
Now the guy By the way, now that's the problem.
Sasa ona sahii umeshikwa.
By the way, wamemwingiza kwa Subaru hapo teke.
Crazy, man. Ah, mi hiyo story hata nilikuwa na avoid by all means, man. It doesn't make sense to me.
Mi point umefika, naona ni kama ni play tu. Naona ni kama tunachezwa.
But it's always play. It has always been play.
Yeah, man.
Hii ni vitu za kucheza tu na emotions zenu.
And there's this pia kuna hii those bodies that were buried in Kericho.
Bro, man, it's all play, man. It's all play.
This play.
And narratives are coming out. We don't know what to believe. For those bodies, I believe kuna an homicide team from Nairobi ilishafika ground to assess the site. So wacha tungoje tuone results zitatokea wapi. Hizi ma narratives zina spread sahii, you don't know what to take in, you don't know what to, yeah, because kama mse wa Mr. Karoli alikuwa NTV, I think, the previous night. Huyu MP Honorable Karoli akasema ati those are bodies believed to be from the Koguta fight, hiyo clashes. Si Karoli, ah, sorry, I'm confusing, but nani, Maverick Aoko ndo alipost, I think ati hizo ni bodies zilitoka Koguta site and all that, sijui nani nani, and she blamed a lot of people for that. So we don't know what's happening. The detectives are on the site. Let's wait for their report yenye itatokea huko.
Sasa tungoje, though, bora tu isikuwe compromised.
Definitely lazima kukuwe na tweaking hapa na pale, hiyo na expect. It's all a play vile umesema, so we don't know what to believe, man. Whatever truth yenye sa watadecide kutupatia, hiyo ndo tutaride nayo. But still, definitely the truth will always come out at the end of the day.
Tutaenda nayo. Yeah, by the way, you can't just feature it for long.
It took them how many years kututolea ile story ya vile 207 elections iliibwa?
Yes, in fact, mtu alikuwa anasema ati acheni kuea history yenu ya matakataka, tunataka ya 2022.
Yeah, 19 all years, man. So
Yeah, when the both parties are dead, but doesn't make nani alishasema, see, the guy spilled the beans, Mr. SK ali spill the beans kwa kitambo.
But si kitambo, I think it was just a few years ago. Yeah, a few years ago, if not last year. Yeah, but it's crazy, man. Yeah. But in short,
Yeah. Manze, just stay focused, peace, manze.
yeah, man, it's always peace, man. That's what we preach, man.
Yeah.
Just stay safe out there, man. That's it. Episode 89, we are out, man.